Siku zote huwa nakuletea zile story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Moja story ambayo leo nataka nikusanue kupitia Shingo TV ni kuhusiana na ngoma mpya ambayo imeachiliwa leo ama imetoka leo, ambayo ni ASLAY amemshirikisha msanii mkubwa kutoka Tanzania ambaye ni ALIKIBA. Ngoma hiyo ambayo watu wengi wamepokea kwa furaha kubwa, kwa sababu ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba ASLAY anaweza kusimama siku na kwenye ngoma moja pamoja na ALIKIBA. Na pia kwa upande wa ALIKIBA pia ameelezea jinsi ambavyo amejitoa kufanya hii ngoma ambayo hadi saizi imetoka, na ukiangalia hata kwenye mistari ambayo ameandika ALIKIBA, design kama iko poa sana, na amejitahidi kuandika mistari ambayo inaendana na wimbo wenyewe. Ukiachana hilo, pia tukizungumzia kwenye uandishi wa ASLAY, pia amejaribu kutengeneza ngoma ambayo imeleta mfanano ama imeleta ule mziki ambao ALIKIBA kila siku huwaga anafanya. Sasa tukirudi kwa baadhi ya mashabiki ambao wamesikiliza hii nyimbo ambayo ni ASLAY amemshirikisha ALIKIBA, basi wameonekana kupendezwa na kitu ambacho amefanya ama wamefanya pamoja, ni ALIKIBA pamoja na ASLAY. Wote niambie pia kwenye comment kwa upande wako, je, unahisi kwamba hii collab nani katisha ama nani ambaye ameua zaidi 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 kabisa kwenye hii ngoma ambayo imetoka? Ukiachana hilo, pia mashabiki wameeleza vitu vingi sana kwamba huu ndo muziki ambao watu walikuwa wanataka kuona ama wasanii wakipeana support. Kwa upande wa ALIKIBA pia ameelezea jinsi ambavyo walikutana na ASLAY wakafanya hiyo kazi ambayo leo imetoka. Ameelezea vitu vingi sana kwa sababu amesema kwamba kwanza kazi yenyewe amefanya bure kwa kuipenda tu ubora wa kazi yake ambayo ameandaa. Ukizungumzia pia kwa upande wa ALIKIBA amesema kwamba vitu vingi ambavyo vimemfanya hadi leo tumeona kazi imefanyika ni kwamba anapenda kitu ambacho anakifanya ASLAY, na huwa anamwangalia sana kila ngoma yake ambayo anatoa inakuwa ni kali, alafu ana zile za mambo ya kiki kiki sijui na nini kama watu wengine. Anategemea muziki wake kufikisha pale ambapo yeye anatamani kufika. Pia ALIKIBA amesema kwamba msanii yoyote ambaye ana kazi nzuri na anatamani kufanya naye ALIKIBA, basi asisite kumtafuta kama anajiamini kwamba ana kipaji na ngoma ambayo amepanga kufanya naye ALIKIBA ni kali, basi asisite kumtafuta tu, kwamba yeye aangaliage kiwango gani unachompa ili mfanye kazi, anaangalia ubora wa kazi yako, basi mfanye kazi. Pia ALIKIBA ameongea vitu vingi sana, vitu vingi sana kwamba anapenda ambavyo wasanii wa Bongo wanavyokuja kwa kasi na jinsi ambavyo wanajituma kutengeneza kazi zao kuwa mzuri na kutengeneza biashara ya mziki ama mziki wetu wa Bongo kuzidi kuenda mbele. Pia amesisitiza pia wasanii wachanga kutokuwa na masuala ya kiki, kwa sababu amesema kwamba kiki zinaua mziki wetu wa Bongo, kwamba mtu anataka kuachia ngoma basi anajaribu kutengeneza vitu vingi sana ili kuiboost ngoma yake. Amesema pia kwamba mziki bwana ni kitu ambacho kinaongea chenyewe, kwamba ukitengeneza kazi nzuri tu hakuna mtu ambaye atakataa, na design kama watu wengi watakubali ambacho unakifanya. Bwana, hizo ndio story ambazo leo nimeamua kukusogezea kupitia Shingo TV. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Pia usahau kutufollow kule Instagram, tunatumia kama Shingo TV.